Kumbuka ile story ya prodigal son. Ndio yeye sasa.
Wewe ni babangu. Wewe ni baba. Hebu nipe hiyo mali, nipe hiyo mali kwanza niende niserereke nayo ndio
Sasa unanitanga daddy.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis back again with a new video. And of course we are the number one loyalty test show here in Kenya. Mazee, leo ni ile siku tena narudisha couple nyingine. Mnakumbuka ile couple ya Nakohoa? Nakohoa? Acha kuja kuja kuja. Nakohoa? Nakohoa.
Kanatoka.
So wazee, nimeshughulika nikatafuta huyu dem. Mnakumbuka ile video ya Nakohoa Kanatoka? Hiyo video it went viral, yani viral ile viral eh? Uliipata viral, ulipata wapi wewe kukutana naye tu bila kuexpect?
Hadi?
Hiyo video ulipatana nayo wapi bila kuexpect?
Mimi wacha hata kupatana nayo. Una imagine kuingia online and then messages zote zenye zimekuja hapo. Kila mtu anakuambia demo umetrend, alafu anakutumia sauti yako imetumika TikTok.
Sauti yako imetumika.
Alafu kila mtu akapost tena status.
Status. By the way guys, let's give a brief history of that video. Hiyo video nilipost kwa TikTok yangu, but I was reported that it had violence and it was violation and what something like that. And then wakasema tena we've used vulgar language, but someone uploaded that video and it went really viral. Ikapostiwa na Hakika Ruben. Sijui saizi iko na 90K, iko na 90K views. Wale waliduet hiyo video they know. Wakiingia TikTok you get this girl ana trend mbaya, Nakohoa Kanatoka. Hebu rudia hiyo statement ulikuwa unasema mpaka venye ilikuwa ina trend. Sema tu, sema tu.
Na wewe wakufuate tu waende waangalie huko.
Sema tu.
Unafinya ifinyiki.
Nakohoa kanatoka.
Nakohoa kanatoka.
Hey! Hey, hey. So hii boy mmewahi naye tangu hiyo wakati ama bado?
Bado?
Mbona like unamchukia ile mbaya kabisa ama?
Azizi mi hata si hold grudges. Time ya kitu ikishaanza kuenda, ikishafika iende, wacha tu iende.
Like kama ushaachilia mapenzi iende, ishaenda.
Ishaenda.
Ishaenda. So je,
Unajua mimi nilikuanga na backup already. So sikufeel sana. Na pia yeye alikuwa na backup ka tano, so hakufeel.
Hakufeel mbaya. So hii story yenu, yani hii relationship yenu ilikuwaje bwana? Hadi hakuna yani kila mtu anajiamini ako sawa kwingine na huyu mwingine ako sawa kwake.
Unajua the problem with us, sasa unajua because kila mtu ana cheat. Hataki kushika simu ya mwenzake ndio usiambiwe hebu nishike yako pia.
Mwingine.
Unaona?
Sasa ikawa bahati mbaya bwana.
Kila mtu sasa anafanya vitu zake juu anajua my partner hawezi shika simu yangu.
Tumaanisha ile kamera ingine kama inaisha moto. So tumaanisha ile ingine kwa Vancis yako nayo pale. Patio jamaa shikilia alafu he goes. So huyu jamaa baada ya video ku trend mimi nikaona hey, ni vizuri tuwatafute at least kila mtu akuja aseme venye anaendelea huko, at least audience wajue nyinyi ndio mlifanya hiyo video, unaona? So sijui kama uko sawa huyu jamaa akikuja hapa ama itakuletea noma.
Azi noma gani?
So huyu jamaa nimemficha kwa hii cube hapa hivi admin, sijui nitatuma nani. Hebu kuja tuende, kuja tuende. Director?
Na wewe enda.
Eh?
Mbona niende kutafuta mtu?
Sikuja tuende tukuje naye.
Azi.
Kuja tuende tukuje naye.
Nyinyi si mnaweza kuja hapa, mimi siwatafuti, nyinyi ndio mnanitafuta.
Bro, kuja na mimi, kuja na mimi. Kuja na mimi tuangalie huyu msee hapa hivi kwa ofisi. Yeah, it's Official Flexis again. Yo bro, kuja. Kuja, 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 kuja. So mazee, hapa ndio administration ya Pwani University. It's one of the best university in Kenya. And we are the best loyalty test show in Kenya. So we lead, we number one. Yeah. Though tuko county number 003, but the next county is 001. Bro, vipi?
Popo.
Naona umedungia barakoa una
Unajua kwa ofisi lazima uvae barakoa eh?
So nilikuwa nimekuficha huko at least isikuwe labda mkutane kutane hapa tena mpige.
Alafu
So hey, wazee karibu tena.
Though ni ngumu kuwapata watu, lakini leo mmepatikana tu vizuri, eh? So utakuwa side gani? Utakuja hapa. Yeah.
Acha nitulie huko.
So bro bwana, niliona hiyo video ilienda viral, like ilipostiwa mazee. Sisi wenyewe tulijaribu kuipost TikTok yetu. Mafans waka report bro. Waka report, so hatukuwa na uwezo wa kuiona kwa TikTok zetu, unaona. But someone posted na ikaenda viral. Niliona Kika Ruben alipost. So many people duetted it on TikTok and mwenye alipost actually ako na 500,000 likes. So how did you feel, like ilikupata wapi hiyo video?
Ile tu pilika pilika kupita TikTok kidogo kidogo, tena ma DM WhatsApp ziliingia mingi wazee. Video yako tumecheki, video yako tumecheki, nini nini hivyo.
So what was the response kutoka kwa watu, like kutoka na yale makali ya maneno yenye udem alitumia kwako, ilikuweka wewe yani kwa nafasi gani kwa mabeshte yako?
Kama mwanaume unanyamaza tu, juu ile naye ni 10 nil unacheki. Lakini unatulia tu unanyamaza.
Mazee, it was painful. Hadi mimi nilifeel, yani I felt that pain. Yani we, were you joking? Like apart from kuvuta hewa ya baridi, ushaivuta kitu ingine?
Navutanga tu pumzi peke yake.
Hujai jipata kwa state ya kuchoma ama kitu kama?
Ai, zi, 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 zi. Kitu naweza choma ni rada peke yake.
So bro, udem venye mmedate period, hujai mpata kwa state yenye labda ametumia drugs ama kitu kama?
Azi, hakuna, hakuna.
Na hii behavior alionyesha hiyo siku, is it a normal behavior ama ni kitu hujaiona kabisa akisema?
Ni abnormal. In fact ni mental illness.
Ni abnormal. Uko na mental illness, sister?
Nilizaliwa nayo. Sikumbuki nikienda hospitali nikapimwa nikaambiwa niko nayo. So kama maybe ni drugs ama kitu kaa hiyo, nilizaliwa nazo. Maybe sa mamangu alikuwa anatumia kabla nizae. Sijui, lakini ameokoka bana.
Yeah. So how is your relationship like saizi sasa? Unajua tu baada ya hapo najua tu labda bro uko na funguo.
Bana, gari yangu hiyo.
Hiyo niko sure amepewa tu na mtu ampige push bana.
Anakuanga driver mpoa.
Anaendeshanga vitu.
Na nyinyi mlikutana aje? Ama mlikutana akiwa amebeba gari ya wenyewe alafu ikawa mapenzi ikaanzia hapo nini?
Mi hata nimemwona na funguo leo. So unajua
Alikuwa anakuambia ni driver.
ni dereva.
Dereva. Dereva kwa Kiswahili yani. So bro, after hapo hivi huyu dem yani wewe umai feel kumfanyia nini baada ya kukuharibia jina na hizo vitu zote?
Hiyo swali ni ngumu bro. Lakini hakuna. Sijai feel kumfanyia kitu.
Okay, sister, back to you. Like ama wewe si okay, wewe ni kama dadangu yani kwa issue.
Unitaje? Mwende.
Unaitwa Mwende.
Mwende.
Wazee huyu ni Mkamba na ni Mkamba, eh? So like hii madai ulikuwa unasema hizo vitu zote, hizo statement ulikuwa unasema ni vitu zina happen ama kichwa tu ilienda ukajipata unaongea hizo vitu zote?
Okay, first, unajua hizo loyalty test nilikuwa naona kutoka kitambo. Unapatanga madem ndio wanalia kwa nini. So venye sasa ilikuwa ni situation yangu, I had to do what I had to do. Ndio ni make sure mwanaume ndio ana feel for this loyalty test. Isikuwe tu ni kila time madem ndio wanalia. Sawa tulikuwa tuna cheat si wote, but I had to make it. Like nisimame for wasichana for once.
So you were standing on behalf of girls. Were you not, hauko unaharibia boy wako jina? As in, hii ni madai ya ukweli ama huyu boy akoje yani yeye mwenyewe?
Unajua huwezi date mtu 2 years ukiwa situation iko venye nilisema. So I was doing it for girls.
Girls.
Yeah, nilikuwa naifanya for the girls. Tuache kulia kila siku bana.
Hapo hivi mimi sipati picha bro. Like haya madai kulingana na wewe ni kitu wewe mwenyewe unajiamini ama ude mtu alijipata anasema vitu yenye haifanyiki?
Hiyo ni vitu tu alisema juu kama miaka 2 alafu finally ndo unakuja unasema ati nikikohoa kanatoka. So hiyo ni madai tu. Alafu anasema anasimamia wanawake, kwani yeye ni women rep.
Wewe ni women rep.
Mi ni women rep when it comes to violence. I can do anything for ladies.
So you did this cause okay bro, kuja hapa hivi. Kama unaogopa. Sawa sawa. So you did this, was it because of your relationship ulikuwa unaona imefika Point yenye lazima muachane ama juu kuna vitu vingi ulisema like chapo surwa tukakunywa maji na si chapati maji, ama ulikuwa unasema vitu gani? Ugali na maji.
Ugali na maji, chapati sura. So okay, zingine zilikuwa ukweli, si ati kila kitu. I was speaking about kukohoa kanatoka. Unaona? And then unajua mali ilikuwa imejua, alikuwa imefika point yeye amejua na cheat, niko na mtu na mimi nimejua ako na madem, unaona? So obvious it was ending. So mimi nikaona wacha nichachishe, kakuweka baya, kakuweka zuri, inaisha.
Inaisha.
Yeah.
Hey, bro, so after hapo hivi wale mademu wengine wale wako kina wale tuliosoma soma hapo hivi, how did they react to that?
So far waje reply anything, wajanionyesha kama wamewatch. Sijui kama imewafikia ama ni aje. But yani hawajaongelea hiyo story bado.
What if ikiwafikia, like how will you tell them?
10-0. Hakuna, yani siwezi jitetea.
Hakuna comeback.
Hakuna comeback pale.
So wewe Mnyamora aliona hiyo stuff ama haikumfikia?
Aliona.
Akajua ulikuwa unakulwa kwingine naye pia anakula mahali sawa na hiyo.
Sasa nataka nikwambie hapana, si obvious alijua.
So what was his reaction to that?
It cannot be positive, obvious itakuwa ni negative, but sasa juu umebaki na kamtu kamoja, inabidi sasa umesimp.
Una maintain. So ulienda uka apologize and all that, alafu ukamwambia wewe uko sawa kwa hii stuff, eh?
And then sasa nikamwambia I won't do that again. Nika promise to be a good girl.
So saizi wewe ni good girl, eh?
Kwani sky?
Okay. Now that huyu jamaa sasa ndio mna date, ndio? Was it kulikuwa na sababu gani kabisa yenye ilipelekea huyu jamaa yaani umharibia? Like mimi naona boy child ako too strong, ako too sawa. Like was there anything you were lacking yenye ilifikia point yenye afadhali uchome huyu jamaa kabisa uachane naye?
Mimi like unajua pia wewe sasa umeanza kumtetea. Na ile siku wasichana wanalia huku wameachwa, sijui wanachitiwa. You don't do that. So tafadhali kama unaanza kumtetea na unamchukua tu kama
Simtetei, like I'm just saying, unajua mimi ni boy, unacheki. Na siwezi expect ati leo sasa juu tumeshikwa kwa loyalty test na demu wangu nifike hapo sasa nianze kuharibia demu wangu jina, si unaona? Ati niseme ni exaggerate, niseme hivi na hivi kwa sababu
Sasa unajua wewe ni wewe na mimi ni mimi. So niliona that was the best. Nimharibie jina na nitembee.
Boy child, ulikuwa unaona dalili ya kuachwa na huyu dem ama wewe na ulikuwa umejiandaa tayari kupenda kwingine?
Azi, sikuwa na dalili. But kitu ilifanyika ilifanyika.
So wewe pia ulikuwa na madem, kwa hii period wewe pia ulikuwa na madem. Alafu ukasema yeye pia ni mtaro. Kama sikosei, people will watch that video. I'll pin the link. Nitarudisha link hapa kwa comment ya kwanza. Huyu jamaa alisema huyu dem ni mtaro, huyu naye akasema kanakohoa kanatoka. So bro, kwa nini unao ukafikia point ya kusema ni mtaro and all that?
Ni hasira bro. Unajua hizi sema ati anakohoa inatoka. Na ina maana akikohoa itoke, ina maana hiyo kitu ni kubwa.
Kubwa.
So ndio maana nikasema hiyo kitu, but si kweli. Si kweli.
Kitu ako na tight.
Aya, kuna kitu kadogo yani.
Okay. Okay. After this, okay. Now, kwa hiyo relationship ya hiyo 2 years, like rate, hata kama mmeachana, hebu murate out of 10, unampa percent ngapi?
8.5.
8.5. Hizo 1.5 unaachia nani?
Ni ile tu hasira ndogo ndogo ya kuambiwa hivyo vitu mbaya kwa media, unacheki.
Sister, out of out of oh, mwende out of 10, 0 to 10, unampa percent ngapi kwa hii period mulidate?
Tafadhali muende. Nampea 8.
8. Hiyo 2% ni ya kukohoa itoke ama?
Story ya kukohoa itoke tuweke kando kwanza. So 2% as venye amesema, unajua kunanga relationship yenye ni perfect.
Iko perfect.
Mtakosana, you will fight, kila kitu. So ni hiyo. Alafu wania uto tusichana twenye ako na tu.
Kuna watu. Saizi okay, now that anajua una cheat, we pia dem anajua una cheat bro. Nikiwapea chance ya kwenda kurematch, yani ujiprove, unaweza kubali?
Mwanaume ni mwanaume bro. Mimi nitagonga tu.
Mwende, Like sasa ana okay, definitely unajua ana cheat, ndio?
Yo.
Alikuwa anakucheat. Wewe pia uko na mtu. Ukipewa chance ya kurematch hii kitu hivi, unaweza kumpea?
Si unajua mimi nisha promise kuwa good girl. Na ikishaisha imeisha tafadhali.
Huwezi taka hata tu ya ubeshte.
Hapana. Ah, hapana.
So kumaanisha wewe hutaki huyu jamaa tena kwa maisha yako.
Mbona nimtake? Si kakiisha kameisha bana.
Bro.
Ukilamba yogurt manze, si kachupa kakiisha unatupa yogurt kitu.
So ulikuwa hapo kulamba huyu jamaa tu.
Sikuwa na mlamba. Tulikuwa tunalambana. Natumia kulambana imeisha. So nilikuwa natumia chupa ya yogurt kukuambiaje. The minute umenunua, for example umenunua yogurt. Wewe niko sure huwezi kunywa alafu uache kama hujalamba. Utaingiza kakisha kwa kasafi unatupa.
Ah, mimi siwezi lamba, mimi silambi.
Acha kujifanya buda.
Natumia straw mimi.
Ah, wewe ni gay.
Kuna ujinga.
Wewe ni gay. Wewe ni gay.
Mimi.
Kwanza mwanaume unakunywa aje yogurt?
Hebu acha hiyo story. Okay. Bro. Dem anasema yeye hata apewe chance ya kurudiana na wewe hawezi taka, unacheki. Sasa sijui unasemaje hapo.
Ah, bado ina work tu, iko fiti. Si amesema tulilambana kulambana. Iko sawa. Yaani tulilamba mpaka kifuniko.
Kifuniko.
Tulilamba kila kitu. Sasa iko tu sawa.
So hebu niulize hii in brief. Yaani kama hiyo siku hatungepatana kwa hiyo loyalty test, nyinyi mngekuwa bado mko pamoja ama mngekuwa mliachana?
Si tu mimi for example niliishi kupretend sina mtu mwingine for like a year.
Yeah.
Na yeye ameishi kukuwa na watu. So bado kangeendelea.
Kangeendelea.
Tungekuwa pamoja.
Sasa usha prove huyu jamaa. Yaani huyu jamaa at least unamjua. Unajua heri shetani mwenye unamjua kuliko malaika mwenye hujai muona. Unajua? Unajua huyu jamaa ako na madem, huyu jamaa anajua uko na chali, unacheki? At least tumewasanitize nyinyi. If you can be a couple, you can make a good couple, you get? So
Umewahi ona hii meme ya jamaa ukiachana na dem for like after like 4 months unaonanga ameanza kukua mrembo. Lakini dem ukiachana na jamaa kesho yake unaanzanga kuuliza na hii ni nini nilikuwa na date. Sasa kuna venye unaanzanga kuona hiyo sura imeenda hivi inakuja. Unaona?
Ni kama imewekwa filter ya long face.
So mazee umesema.
Sasa huyu jamaa sasa hivyo ndio unamdescribe, hivyo ndio unamuona yani. Hebu muone.
Lakini unajua tulianza kudate nikiwa mlevi.
Buda, yani lakini huyu jamaa bro unakunywa.
Ah, sikunywangi.
Mimi ndio nilikuwa mlevi, so nilikuwa naona vitu rembo ndani ya vitu malenge.
So sasa hizi unaona ni 2 years bro, dem amekuwa akikuona malenge kwa nyumba bro.
So tuko Churchill, mbona unacheka?
2 years huyu dem amekuwa akiona malenge kwa nyumba. Wewe unasemaje hapo bro? Wewe umekuwa ukimuona aje?
Kuna mambo. Acha nimtafutie maneno. Acha nifikirie kwa.
2 years umekuwa ukiona malenge kwa nyumba, uoni boy wako?
Nimekuambia buda, si usikizange mtu akikwambia. Nimekuambia it's the case ukishaachana na mtu ndio unamwangalianga unashangaa na hii ni nini nilikuwa naishi nayo. Unaona? Unaanza kushuku macho yako. Like macho zako ziufunguka mkiachana na mtu.
Ukiachana na mtu. So saa hizi mbele ya kamera.
Unajua hadi mkidate unaona anakaa venye sitaki, lakini sasa juu nishampenda unaanza kujicomfort.
Na juu nishampa hawezi kufuta.
Huwezi futika na ukienda kutafuta mwingine huko na mwingine na mwingine mcute. Unajua bado unaendelea kutengeneza diameter kubwa kubwa.
So tufanyie Mnyamor naye loyalty test leo.
Huyo ni wangu.
Tumfanyie yeye pia kwa sababu wewe vile unaonekana hapa hivi uko nalemea boy child kwa sababu ya Mnyamor.
Hapana. Maybe yes. Na sitaki.
Akikukataa saa hizi the only option ni huyu jamaa.
Na sinikae.
Malenge yako.
Sinikae.
Hey buda.
We bro, atarudi tu nyumbani. Unakumbuka ile story ya Prodigal Son? Ndio yeye sasa.
Wewe ni babangu. Wewe ni baba. Hebu nipe hiyo mali, nipe hiyo mali kwanza niende niserereke nayo ndio Wapi?
Sasa unanitanga daddy.
Nilikuwa nakuita.
We.
Mimi nawapea muongelea hapa, inawekea tu simu hapa, kila mtu aseme maneno yake.
Nilikuwa nakuita, sikuiti saa hii.
Ama tupeleke story Radio Jambo patanisho.
Hapana, siku hizi tunafanya patanisho kwa Official Flexis. Like this is the best channel in Kenya.
Acha hata nikae kanda yake, nimekawia sana kwa kanda yake.
Hakuna kwingine inafanya.
Najisikia kukohoa buda.
Ongelesha mama.
Nasikia kukohoa. Go utasonga.
Mi nasikia kutoka.
Wazi.
Kwa nitoke.
1, 2, 3. Hajatoka?
Mbona akatoki? Na wewe ulikuwa unasema ukikohoa kana
Huyu sika. Wewe unaita hii. Mimi sasa mimi ni kakohoe atoke.
atoke. Si hajamshtua.
Like unaona huyu huwezi muita ka.
Wewe washika boy.
Pesa mazee, wale
Shika boy.
Wapi?
tuachana na pesa.
Akona nionre.
Sawa, mi si wapingi like bro, mpe basi maneno ya mwisho kama mnaachana cha ukweli sasa.
Cha ukweli. Aishi poa. Au wanaume wake endelee kumtunza vizuri.
Hallelujah.
Siku yenye atakuwa na njaa, arudi nigonge itoke. Hivyo tu.
Wewe unaweza ambia nini boy child?
Mimi naweza mwambia tu niko na ma one and only. Sasa niko na ma one and only. Asimtaki.
Mtaki.
So aende apige hizo mali nne.
Katambe katambe, kila mtu ajiende kivyake.
Maisha itambe, lakini mi sina mbaya mbaya na yeye.
So from now mkikutana nyinyi mnakutana kama nani?
Ma ex.
Ex.
Ma ex wenye wana
Bro, wewe ukikutana na demu unakutana naye kama nani?
Wageni.
Mgeni.
Si basi utembeange na chai tukipatana na wewe unaniekea kachai ka mgeni basi.
Usikuwe na worry, usikuwe na worry, nitakutreat.
Wazi.
Nitakutibu. Si mimi ndo
So bro, siku moja ukuje dry spell kurarua hivi kwa nyumba alafu utaamua kunyonga ama unaweza mpigia?
cheki. Watu wanajuanga hii kitu. Watu wachana na dem aje. Siku yenye njaa itarudi, mtapatana tu.
Utakuwa ready sister? Ah, muende.
Sijui, moja ningoje hiyo siku juu mimi sijui. Alafu iki happen, haki ya nani nitakutafuta.
Ni kama ni leo siku.
Mimi nimekwambia nitakutafuta.
So unatafuta kuja kuniambia hii alikohoa.
Ime happen walai.
Eh, hujakohoa?
Amewin.
Hujakohoa?
Nikikohoa tutaona kama itatoka.
Sasa basi hata unaweza mhug ya mwisho basi ndio hii. Yaani at least muachane ile, unajua watu hawajai achana Kenya ile kuachana ya ukweli, unaona? Watu wanaachana tu unasikia ati Mulamwah ameachana demu wake lakini hawezi muona picha moja ukiambiana sisi tumeachana. Sasa hata unaweza mhug umpe hiyo ba ile muhimu kabisa. At least break up maturely ama nini?
Mimi sina shida.
Bro, uko sawa?
Nikibwagi tunarudiana.
Kifua ni yako bana. Usipangwe.
Pangu ingwe.
Hapana. Mimi kama kwa hug tunarudiana, wacha tu nikae na kakifua kangu kadogo.
Bro, mhug tu. Like usikue mgumu sana. Ama unaweza mhug amke.
Sawa kuja. Hey, hii kitu ni tamu bro. Ha?
Unajua mimi sasa sijawahi jikula so sijui.
Hujajikula?
Naanza aje?
Sawa. Mimi sina issue bwana. Sijui sasa kila mtu anaenda kivyake ama
Tutaenda kubonga brother. Wewe pia usichachishe sana.
utabu.
Unajua.
So guys, thank you for watching this video. At least this is the second reunion we're bringing on board. We are doing it in a savage way. If you can do it professionally, then